Sheria imewekwa, mifumo imewekwa, ndo tume inaenda kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais. Ikishazinduliwa inaanza kufanya kazi zake rasmi. Ni vizuri tutapoanza kutoa elimu kwa umma kuhusiana na haki na wajibu wao, wasikilize kwa umakini. Tutafanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii, tutafanya hivyo nje ya mitandao ya kijamii, tutafanya hivyo kwa vyombo vya habari, huenda hata hapa tukaja kuhakikisha kwamba wananchi wanajua haki yao ya faragha na inalindwaje kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Shida ninayoiona kubwa ni kwa sababu wengine maskini wanaangalia leo na jana, wanasahau kuna kesho. Aina fulani ya picha unaweza kupigwa, aina fulani ya taarifa zinaweza kuchukuliwa kwako leo ukiwa una njaa au ukiwa na hamu ya kujulikana au hamu ya kuwa maarufu au kuonekana, inaweza kuwa na madhara miaka 5 au 10 ijayo ukiwa wewe ni mtu mwingine. Kumbuka, kila baada ya miaka 5 wewe sio yule wa jana. Na kwa sababu hiyo leo huenda huna nafasi katika nafasi ya kimaamuzi au hujawa kiongozi, kesho ukaja kuwa kiongozi. Video iliyochukuliwa miaka 10 iliyopita inaweza kasababisha usipate nafasi ya kazi, inaweza kasababisha usiwe kiongozi wa nchi. Kwa hiyo tunataka pia uelewe kwamba una wajibu wewe kujilinda kabla mamlaka hazijakulinda. Ukisubiri mamlaka zikulinde au usubiri upate madhara ili uweze kwenda kulalamika, it may be way too late.